Na dakika 23, karibu sana kwenye Buruda, kipengele cha mwisho kabisa katika kasri la Kikeke. Mimi ni Imani Henrik, Temi Temidayo yuko hapa na mgeni wetu siku ya leo ni MC Raj kutokea nchini Marekani, lakini yeye ni raia wa Kongo, lakini ni mwigizaji na mchekeshaji. Utajiuliza kwa nini yuko hapa? Ni kwa sababu ya vipaji vyake, lakini ana mapenzi ya pekee sana na nchi ya Tanzania. Lakini pia yeye ni mtengenezaji wa maudhui ya mtandaoni ya uchekeshaji, na tunazungumza naye kuhusiana na vitu gani anavipenda kutoka hapa Tanzania, Bongo, Dar es Salaam na mambo mengine mengi sana. MC Raj, karibu sana. Mambo vipi?
Asante sana. Poa poa.
Heri ya mwaka mpya.
Asante.
Umekuja lini Tanzania kwa kipindi hiki?
Ungesogea mbele kidogo.
Nilikuja when Friday? Siku ya tano au sio?
Leo ni siku ya 5 tangu umekuja, ama ulikuja Ijumaa?
No. Nilikuja Ijumaa ndo Friday.
Ndio.
Okay, nilikuja Friday. So imekuwa siku ngapi?
Aha.
Nne?
Kama 4 hivi. Bado hujamaliza hata wiki, sio?
Bado, yeah.
4 5 fulani hivi. Chakula gani umekula Tanzania na ukakipenda baada ya kuja safari hii?
Hey, jamani, nilikuwa na tamania kukula mahindi.
Haya ya da yanawekwa ndimu na chumvi.
Yani ya Afrika yoyote. So ndoto yangu kwa nikifika Afrika, kitu ya kwanza nataka nikule ni mahindi.
Mahindi ya kuchoma, si ndio?
Yes, ya kuchoma. Cause Marekani hatupate mahindi ya kuchoma. Banatuma kutoka Afrika huko, tunatia kwenye maji ndio tunakula. So kitu ya kwanza niliomba nikule ilikuwa ni mahindi. Mashabiki wakaleta mahindi kwenye airport na nikipata nikikula.
Kuna mashabiki wengi sana.
Oh yeah.
MC Raj ndio jina ulilopewa na wazazi ama ni jina la sanaa?
Si wazazi na si la sanaa. Nilikuwa nawahi kuwatch The Return of Beyonce when I was a little kid. Samahani na toa Kiswahili.
Tutakuvumilia.
Yes.
Ulikuwa ukijaribu kumwangalia Rihanna.
The Return of, yes, no, The Return of Beyonce. That was ilikuwa show ya Ghana.
Ilikuwa show hiyo, ehe.
Yes. So I kutazama, and then I was with the little girl.
Kwa ulienda kutazama.
Akasema, "Oh, you look like Raji." That was Van Vicker. Yes. So since then,
Ukaamua kwenda nalo hilo.
Ukaenda nayo hiyo Raj.
Raj.
MC ikatokea wapi sasa?
MC, because I'm a host. I do MC, I MC weddings, I MC events, all the events.
Tuambie sasa majina yako kamili.
Oh, majina langu ni Bienvenue. That is French. It means welcome. And the last name is Kazadi. Kazadi.
Kazadi.
Sasa unajua MC Raj, samahani Imani.
Yes. Yes.
Bila samahani.
MC Raj, wewe ni unaishi Marekani, alafu wewe ni Mkongomani, lakini kwenye peji yako ni Tanzania sana.
Anapenda Tanzania sana.
Kwa nini?
Ah, jamani. The love, mapenzi napata kutoka Tanzania jamani. Ah, matamu sana.
Umeoa Tanzania?
Karibu.
Karibu unaoa Tanzania. Nimeona pale shemeji wa Tanzania, sijui shemeji wa taifa kwenye ukurasa wako.
Karibu Norway.
Sasa mbona hujaja na au umekuja naye umemwacha nje?
No, sasa kwa sababu Watanzania wananipenda, wakasema ukikuja Tanzania tutakupatia nani?
Nyumbani.
Mke na nyongezo.
Na nyongeza.
Wakasema yeah. So wakikuwa na debate wakasema tutakupatia Hamisa Mobetto.
Wewe umemchagua yupi?
Ehe. Wewe umemchagua nani?
So wakasema Hamisa Mobetto, wakina Wema Sepetu, na kuna huyu mdada moja hivi iko different sana, Malaika. Lakini Malaika, nikizani mimi nikibaki kwenye watu wawili, Hamisa Mobetto na Wema Sepetu.
Kwa hapo unaenda na nani sasa?
Hapa kidogo kidogo niendane na because nilienda kwenye Google nikasearch Wema Sepetu, ningekuta ana kijana wamuita Ozu, na Ozu anaimba anaonesha ukali ukali, nikaona huyo jamaa atanipiga. So nikasema niendane na nani? Na Hamisa Mobetto.
Hamisa.
Umeogopi Aziz Ki?
Kwani nimekuambia uko single?
Aziz Ki umeogopi?
Kama hawajampatia kitu kwenye
Mbona hata huyo Wema hana hicho kitu?
Hata Wema hajakatiwa.
hana, and then jamani, acha nibaki kwenye, cause
Hey.
Kwenye mstari.
mashabiki wanasema tuendene na nani?
Na Hamisa Mobetto.
Kwa wewe mwanamchukua kama nyongeza.
Jamani, si nyongeza huya. Tutapata nyongezo pembeni, but kwa sasa tunahitaji Hamisa Mobetto.
Kwa hiyo huyo mchumba ambaye umepewa ndo Hamisa Mobetto ama kuna mwingine?
Yes. Hapo sasa watu washemeji watasema
Mwenyewe Hamisa anajua kwamba we ni mchumba wake.
hajajua.
Sasa watu wanaanza kukuita shemeji kabla mwenyewe hajajua.
Hiyo ndio wanaita mapenzi. Wanaku idea. Ahadi ni nini?
Ahadi ni deni.
Ahadi ni yes, ni deni.
Aha, sawa sawa.
Promise.
Karibu Dar es Salaam. Unafanya vitu vingi sana MC Raji, unatengeneza maudhui, unafanya kazi ya ushereheshaji ama kazi ya UMC. Wewe pia unafanya vitu kadha wa kadha. Unawezaje kumudu hivi vitu vyote?
Unajua Mungu akakupatia kipaji inabidi uhustle, utumike hard.
Ujiongeze.
Yes. For example, nilikuwa MC wa Alikiba. I'm going to give you an example, right? Walikuwa niambia wa promoters wa Arizona wasema, "Hey MC Raji, you're going to be the MC for Alikiba." I was out of state. I was hosting a wedding.
Ulikuwa unasherehesha harusi.
Yes, but ndoto yangu ni MC nani? Alikiba. That's a king. Yes, so hapo wakati nilikuwa niko na harusi, ilikuwa niko Washington. So hapo ilibidi nitafute MC wa hapo
Washington.
Washington. Nikamwambia jamaa, napata emergency, I have to leave. So kwa hiyo, can you host the remaining hours? I have to fly back real quick to Arizona. I had to pay him, right? Then nikaambia bibi harusi na bwana harusi, nimepata like an emergency, I have to leave.
Dharura.
My dream was always to host King Kiba. I went, it was so late, I couldn't go to their hotel to talk to him like, "Hey brother, I'm MC Raji, I'm your biggest fan, blah, blah, blah. You're my idol, you know?" But what I do, like I said, when you are a hustler, you have to find a way. Nika host show, unajua hao wanakuwa na mabouncer wana, you know?
Walinzi wale.
Jamani hao wakitoka kwenye stage, you cannot talk to them.
Huwezi kuongea nao.
And me myself, najua pa and niko famous local, but sio kwa hiyo level kusema nimtafute, you know? And when you're famous, you're also going to protect your brand. You can just go and run after somebody, you know? But again, in my heart, I'm targeting. So, nikapiga promoter, "When is Alikiba flying back?" They said in the morning at 11. I went to the airport at 10. As soon as he got out, I said, "Alikiba, I'm the one I was your MC last night." "Oh, okay. Mambo vipi?" "Poa. Nataka tufanye content." Jamaa Alikiba akasema, "No problem." When he said no problem, I was like, you know what? It's a reason you have a crown. It's a reason you are a king. Hapo hapo tukafanya content jamaa. Since that day Tanzania ikikuwa moro yangu, nilifanya nikitia mtandaoni ikinisaidia kupanda jina ikipanda, ulifanya video na King Kiba. So I manage, I know how to manage.
Aha. Nataka kusikia uzoefu wa kutengeneza maudhui. Soko likoje ukilinganisha Afrika na Marekani?
Jamaa, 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 Africa is a paradise. Mimi naambia watu sisi kama tujaenda Marekani tunafikiri Marekani ndio paradise. Sio, wanatudanganya. Mimi nimefanya video imeenda viral when nilikuwa nasema I'm going back to Africa. I was in a snow. That video went all over. I have to tell people what we expect is not what we find. Huko tunaenda tunafikiri tutalogota hela kwenye barabara. Tunafikiri mimi I was a refugee. I was born a refugee. Nilizaliwa mkimbizi.
Ulizaliwa mkimbizi.
Nilitoka camp, ku refugee camp kwenda Marekani. So mimi nilikuwa niko mshamba, mshamba sana. So mimi nikafikiri naenda watanipatia nyumba, watanipatia school, kila kitu free. Jamaa, nikafika airport mara moja wakanipeleka for the first time nilala na kijana kitandani moja na alikuwa refugee kutoka from Rwanda. Hiyo si nisema, is this America? You know? So Africa we have peace. We, yani sema nini, hapa tuko na
Swali langu ni lililenga kwamba MC Raj kujua soko la content creation, kwa maana ukiwa huku Afrika ukafanya content creation kwa mtandaoni, unalipwa ndio, lakini bado labda pesa sio sawa na mtu ambaye anatengeneza content akiwa labda Ulaya ama akiwa Amerika, unajua. So nataka kusikia hiyo tofauti kwa sababu wewe una uzoefu kuja Afrika, kwenda labda Kongo, kuja Tanzania na kwenda kule. Kama video ikaenda viral, haijalishi kwamba umeishuti Afrika ama umeishuti Ulaya, malipo yake yanalingana sawa sawa na ukipakia maudhui hayo ukiwa Afrika, yeah.
Tanzania.
Kitu kimoja nataka ni pane secret. Hii ni secret watu hawajui. Instagram hailipi. Instagram hailipi, TikTok ndio inalipa. Na ni hela kidogo. Yani kidogo. But ukikuwa famous, of course kuna kwa what we call endorsements. Unapata hizo ma endorsements. In America kukuwa famous iko kukua famous ni
Ni ngumu.
Maarufu.
maarufu ni ngumu sana. Yani sana. Huko tunatumika kazi tatu, nne, tano. Huna muda ya kufanya content. That's why a lot of by youth wengi wana give up. You know what I mean? I'll give an example. Wasanii wengi wakitoka hapa Afrika kwenda perform huko, hawapate watu wengi namna wanapata hapa. Huko watu wanatumika sana.
Wapo kazini.
Kazini huko, yani tu kama maslave. Siwezi kudanganya. So, kwa hiyo ukifanya content hapa uko na chance ya kuwa famous zaidi na unapata hela. Huko unaweza kuwa famous na hauna hela. If that makes sense. Huko kukuwa na pesa inabidi kuwe una hang out na wakina Kevin Hart, u hang out na Michael Blackson, wasanii wakubwa wakubwa, utapata hela. Lakini ukisema content nako nyumbani na una connection promotion, hamna nafasi unaenda.
Kwa hiyo ni ngumu zaidi ya ukiwa hapa.
Hapa iko rahisi kuwa famous, unapata hela kidogo.
Nimeona tangu umekuja umefanya maudhui mengi, umeenda Simba, umeenda Yanga, hizo nazo ni target ya kuhakikisha kwamba unaongeza namba ili maudhui yaweze kwenda zaidi, ama ni mapenzi yako na Tanzania na kila kitu chake?
Mimi si wa Yanga, si wa Simba, si wa nini. Mimi ni mtu wa Tanzania.
Wewe umekaa kimkakati ujue. Mimi mwenyewe ni mtu wa Tanzania na huyu ni mtu wa Tanzania.
Mimi ni Mtanzania tena kuwazidi, which means mimi napenda kila kitu kia Tanzania.
Cha Tanzania. Okay.
Yes. So wakasema Yanga na play, I'm gonna go support. But ila kutakuwa tofauti wa Simba na Yanga because warafiki wangu wengi wako kwenye Yanga. Unaona?
Aha.
Na wakati nilifika hapa wali hizi jezi navaa wanipatia kama gift. Na wakinipatia na Yanga kama gift. So which means watu wanataka nikuwe wapi?
Yanga.
Yanga.
Ah, kwa hiyo wakisema sasa saizi chukua kadi hii, unahamia moja kwa moja.
Sikuhamia moja kwa moja. Nikifikiri niko huko tayari. Unajua sometimes kukua a man, you gotta stand and protect your kingdom.
Okay.
So mimi naweza nika protect Yanga kidogo, but sisi wa Tanzania tunapendana, tuna ugomvi, hatuna ugomvi.
Kabisa, kabisa. Na hata Simba na Yanga ni watani wa jadi. Umetuambia kuhusu utengenezaji wa maudhui. Vipi kuhusu soko la kuwa MC? Ni gumu kiasi gani ama rahisi kiasi gani kwa Marekani?
Wapi Marekani hapa?
Kwa Marekani.
Oh no, huko kama unajua Kiingereza na unajua kuchekesha na unajua lugha tofauti tofauti, ni rahisi sana kupata hela na kuwa MC everywhere. Nimehost wasanii wote wote wa kutoka hapa Tanzania. Nimehost Alikiba, nimehost Diamond Platnumz, nimehost Harmonize. Diamond nimehost mara pili, nimehost Harmonize mara pili, nimehost Mbosso. Like I was supposed to go host even Zuchu, but mvua ilikuwa naanguka sana, so flight haikuweza kwenda.
Aha.
Yes.
Ukija Tanzania pia unafanya kazi za UMC?
Hapa kwa sasa lengo langu ni kusema tuoneshe watu wa nje namna Tanzania iko nzuri. Unajua mimi niko mmoja kwa volunteer kusema ni ninue bendera zaidi na zaidi. So nikipata kazi ya MC nitafanya hapa, Kiswahili changu kinakufa jamani. You know?
Kazi ya MC kwa mtu ambaye anasikiliza na anafanya kazi ya MC hapa Tanzania na kidogo kajali wanafahamu lugha ya Kiingereza. Kazi ya MC ukiwa Marekani kwa harusi ya usiku mmoja unalipwa kama pesa ngapi?
Harusi ya Marekani ina uzito. So wananilipa na uzito ya harusi. Kuna harusi unakutana bibi harusi anavala open shoes nani?
Kama ndala.
Aha. Unakutana hajapaka rangi kwenye makucha.
Rangi.
So huyo sitamcharge 3,000 jamani. Unaona? So huyo yes, nitamcharge kama 1,000.
$3,000 hizo sasa.
So kuna wedding nilifanya, huyo alikuwa millionaire, nilimcharge 15K.
Dola 15,000.
Yes. So inalingana na uzito ya wedding, but the cheapest wedding, hiyo wedding kabisa, na huyo bwana harusi alipata bibi yake, wanasema bibi yake, mke wake kwenye mkopo.
Mke wake.
Huyo nitamcharge maybe 600 and then atanilipia flight kutoka state yangu, atalipa na hotel. That is the cheapest. Huyo alipata mke wake kwa mkopo. Yeah.
Ah, kwa ukamchaji dola 600.
Yeah, kidogo kabisa. Yeah.
Kibongo bongo ni kama 1,300,000 hivi, na hiyo dola 15,000 aliyoitaja kwamba amemchaji tajiri ni kama milioni 32 35 hivi.
Pesa nyingi kwa Tanzania, lakini kwa akianza kuitumia kule ni pesa.
Kwa Tanzania ni pesa ndogo, si ndivyo?
Sana. Hizo ni ukichukua Hamisa Mobetto kwenye date na hizo hela anaku slap usoni. Unaona? So hizo hela ni ndogo, hizo ni za lunch. 600 ku 5 star restaurant, hizo ni kidogo sana.
Kabisa. Utakaa Tanzania kwa muda gani, MC Raji?
Hapa kukaa hapa itatokana na namna mapenzi yangu na washemeji yupo. Yes, mimi niko tayari kusacrifice anything for Tanzania. Like anything.
Unamaanisha nini kwamba itategemea na
Itategemea na namna Watanzania wananipokea. Unaona? But so far, to be honest, mapenzi nimepata
Nzuri.
mazuri.
Makubwa?
Mafanikio, for example, since I landed here, page yangu imeongezekana 5 million on Instagram. That is, you know,
Rich.
yes, which means, oh, Tanzania love me. In every second, I get almost 5 messages. Karibu shemeji, kula kuku, kula bata, kula hiki, kula hiki. So, you know, every food I eat, trust me, I have to go on Instagram to read the comments, then I go eat. Yes.
Kwa hiyo wanakulipia huko wanakokukaribisha kula ama wanakuambia tu unaenda kula?
Safi kabisa.
No, sometime restaurant inanipigia simu, njoo ukule. For example, kuna mwingine I was supposed to go there today. She is big, restaurant kubwa sana. So, which means watu, yani, sijui nisemaje. Na I tell people, whoever is out there, do not usijudge nchi kabla haujaingia huko. So njoni uko Tanzania uone Tanzania, alafu ujaji na umekuwa.
Hapa.
Nilienda downtown jana.
Posta hiyo.
Hapo kuna bridge fulani, building ni ndefu sana, you know.
Aha.
I was like, this is like Dallas, Texas.
Hiyo bongo hiyo.
I think Kariakoo.
Ulienda Kariakoo.
Yeah,
Kwenye daraja sasa ni kama unaenda Posta.
oh, Posta.
Daraja ulipopita hapo.
So Marekani tunaita downtown. Downtown ndio fasi kuna mabuilding ndefu ndefu. So, mago, yes.
Magorofa hayo kwa.
Tanzania downtown yenu ni kubwa kuliko downtown yetu Phoenix, Arizona. Yes. Ila tu sisi tunawazidi uzito ya urefu.
Magorofa na marefu zaidi.
Yes. Lakini nyinyi mna downtown kubwa, which means do not ever put any country down na hujafanya nini?
Hujafika.
Hujafika.
Umeenda Zanzibar au una mpango wa kwenda?
Nina mpango ya kwenda Zanzibar. Of course, mimi ni nani nitoke Tanzania sijaenda Zanzibar?
Marekani wanaizungumziaje Zanzibar?
Unamaanisha nini? Kiswahili chake ni kigumu jamani.
Marekani wanaizungumziaje, like wanasema nini kuhusu Zanzibar?
Wanasema nini kuhusu Zanzibar?
Oh, so actually mimi nilikuwa nafikiri Zanzibar is the capital city of Tanzania. Because kila kitu ni Zanzibar. Come to Zanzibar. It's like you see how they said, Habibi, come to Dubai. Habibi, come to Zanzibar.
Zanzibar.
Because kuna maji. Hata mimi wakati nilikuwa na posti video za Tanzania, nilikuwa na only post Zanzibar. But I want to go to Zanzibar. I want to go to Morogoro.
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 Unaweza ukaenda na SGR sasa hivi.
Huh?
Unaweza kwenda na train.
Kuna train ile.
Oh, really? Hizo zote ni watu wananipatia, asijue ni wapi na wapi. Morogoro, Zanzibar,
Serengeti.
Ngorongoro.
Serengeti, Kilimanjaro, Arusha na Dodoma.
Katika kipindi hiki ambacho upo ndo unataka kwenda huko.
Yes.
Wow.
So which means I have to do my best. You know, hizo dream zangu zitimizwe.
Kabisa. Ukitoa mahindi, chakula gani kingine umependa Tanzania?
Unajua nyama choma? Nyama choma ni hatari. Unakula yani unasikia niko mbinguni.
Yeah, nimeona kwenye peji yako umeweka na ndimu.
Na ndimu wakanipatia na jana nilikula chato, sato,
Lime.
Sato, samaki.
Satos, samaki.
samaki, ila kulikuwa wajatia kitu juu. Mimi nikaomba ketchup kama nifanye dressing, wakasema hii huyu ni wapi huyu? Nikasema yeah, chakula cha hapa ni original, ni organic. Restaurant, sorry, I said restaurant. My hotel bana serve breakfast. Unakula muogo asubuhi, next day unakula
Kiazi.
sweet potato.
Ndo
Yes.
Kiasi kitamu hicho.
kiazi hicho.
Yes. Unakula na chai unasema yes, maisha.
Ni ngumu kiasi gani kupata vyakula hivyo organic Marekani kule?
Ni sio ngumu sana cause kuna ma African market, but guess what? Hizo African market huko chakula wametia kwenye freezer. So hiyo utamu umekufa kwenye freezer.
Umepungua.
Unajua mkono wako ukitia kwenye freezer ina freeze, hauta, you know?
Yeah.
Yeah, so huko na chakula za Afrika ziko expensive sana. Unaenda kununua wanakupatia bag kidogo hivi unalipa almost $1,000. You would rather go buy those chicken ya wazungu wampiga mashindano, ukula tu hivyo maisha yaendelee. Yes.
Mziki unapenda?
Sana. Sana sana.
Sisi tuna DJ wetu pale anaitwa DJ Nam.
Hey, shout out Inam.
Anaitwa The Illest Queen. Ungependa kupigia wimbo gani?
Aje by Alikiba.
Una huo wimbo bwana DJ Nam?
Of course Aje waliniambia nije Tanzania nani. Actually speaking of that, leo nimejipatia tribe.
Ehe. Kabila lako lipi?
Ila wamesema ni mbaya.
Hebu litaje kwanza.
Wamenipatia nimejipatia Msukuma.
Na unafanana kama Msukuma.
Jamani, hapana.
Unafanana na Wasukuma.
Unafanania na Wasukuma. Wasukuma ni watu wanatokea Mwanza na wanakula sato.
Mwanza.
Sato.
Sato ndio inatoka huko.
Lakini wakasema ni washamba.
Hapana, Wasukuma sio washamba.
Hiyo sio kweli.
Hiyo sio kweli, maneno.
Wakaniambia nikuwe
Muhaya.
uhaya.
Wahaya.
Ila wakasema jamani.
Wahaya wanapenda sifa, kujimwamba. Kujimwamba fai
Unajua
Kujibamba.
wanasema.
Wahaya hawana tofauti sana na nyie wa Kongo kiasi.
Oh really?
Mnaendana.
Tuna
Mapedeshe pedeshe.
PDG. Ukisikia mtu anakuambia unajua mimi ndo MC Raji.
ndo hao haya.
Ndio hayo Wahaya.
Natokea Phoenix au Dallas pale Marekani. Hao ndo haya sasa.
Okay. Alright, so mimi nabaki tu basi Msukuma, tubaki wa matajiri na washamba. Hamna shida.
Wasukuma wana hela,
Wana pesa sana,
Ya
wanafuga na wanalima.
wanafuga ng'ombe.
tunasukuma maisha.
Hawasukumi, wana hela kweli kweli Wasukuma.
Si ndio unasukuma wiki inaenda, you know. No, you pashe kuingilia mapenzi ya watu.
Kwa hiyo leo ukipata bahati ukakutana na Hamisa Mobetto ama Wema utawaambia nini?
Wema, tuseme for example Wema Sepetu. Hata saizi yeye ananifunza kupiga chakula.
We, unaangalia kule kwenye app yake.
Aha, anasema karibu na chakula cha Wema Sepetu. Karibu tupige na Wema Sepetu. You know, so hapo naangalia namna napiga ama chakula Na mimi na huko Marekani napiga. Yes.
Ukikutana naye utamwambia nini?
Tamwambia chakula chako ni kitamu. Sitamwambia mazito mazito jamani. Naogopa Whozu.
Ozu.
Yeah, kuna nyimbo niliona Whozu naimba na Zuchu. Sura yake namuona naona anaonekana akisema huyu no.
Kwa habari zimfikie Ozu.
Zimfikie bana, nipandisha ndege mara moja kwenda wapi?
Meneja wake yuko chini hapo.
Hapa hapa.
Meneja wa Ozu yuko hapo.
Tusimuongelee tena jamani, please.
Sasa si umesema umepewa
Nilisema mama nipatia mke na nusu.
na nyongeza.
So sasa kwa sasa tunabaki hapa kwa Hamisa Mobetto.
Hamisa. Hamisa na mpenzi wake anaitwa Aziz Ki, anacheza Yanga.
Ni mchezaji wa
Ni mchezaji wa mpira.
Wa Yanga. Ah, huyo tena brother wangu sana jamani. So which means jamani mbona magumu? Sasa inabidi tutafute mwingine.
Malaika.
Malaika. Ha jamani.
Malaika inabidi uongee vizuri na Mwijaku.
Mmoja wako. Na ameingia huko.
Uongee vizuri naye tu.
Ah, Malaika pana. Gharama mingi hapo jamani.
Sasa si uko Marekani bwana, una hosti harusi moja dola 15,000.
Harusi dola 15,000.
Okay. Unasahau bills za Marekani. Tuna mabills huko tuna.
Sasa kwani una host harusi moja kwa mwezi, si unajua utaratibu wa Ulaya, sio kwamba kama huku kwamba bwana nina birthday hapa nje watu wanaweka booking miezi mitatu minne.
Nilisahau kuambia hiki kitu. Watanzania mapenzi wanayo. Kabla sijapanda ndege waliniambia Raji, kuja na umakini na kwa makini. Alright? Sisi washemeji tunakupenda sana. So ni wewe kuchagua. Onana.
Endelea.
Ni wewe kuchagua ambaye utapenda. Tutakuja tutakwambia tunakupenda but uchague. So kwa hiyo mimi sitachagua Hamisa Mobetto kwa unasema shemeki yake anacheza Yanga na mimi mtu wa Yanga. So kwa hiyo heshima zinabaki hapo. So mimi nitampenda kama dada, lakini roho itauma kidogo.
Bwana Raji, asante sana. Raji, asante sana kwa kuja kwenye Kasri la Kikeke.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.